Niliona tweet ya msanii wa Bongo5 yes, AY, yeye alitweet baada ya ile Diamond Platnumz kuzuiliwa pale, akaandika kwamba nitawezaje, BASATA anasema kwamba nichukue kibali wakati naenda nje, sawa, lakini kwa nini wanataka wakati nikirudi nikaripoti tena? Je, hao ni waajiri wangu?
Unajua sisi tunaposema aje kuripoti kwetu hatumaanishi tumemwajiri, lakini akumbuke sisi katika sheria na kanuni zetu za BASATA, ile kanuni namba 63 inatuambia sisi tunahitaji kupata uthibitisho na uwezo wa msanii wa kumudu gharama. Sasa zile gharama lazima tuzifuatilie kwa yule anayekwenda nje na anayeingia. Na hatufanyi hivyo kwa interest zetu, tunafanya kwa ajili ya serikali. Maana tukishapata zile gharama tutajua serikali inapata withholding tax kiasi gani. Hapa hamna cheating, hapa wasanii wanapata shilingi ngapi. Haijalishi kwamba sisi ndio tumemwajiri, lakini sisi ndio tunaosimamia. Hivi nikuulize swali, mwandishi wa habari, si tunalipa wote kodi ya serikali? Si tunalipa?
Yeah.
Ni lini umeuliza kodi yangu imefanya nini? Hamna haja ya kuuliza, na wala siulize kwamba ameajiriwa, na hatuwezi kumzuia ni
Lakini kodi tunaweza tukahoji, si tumeona vitu vikijengwa, kama tunalipa kodi tunaona flyover. Na vipi sasa hawa wasanii ambao wanalipa hizo kodi na msaada wao sasa kwenu nyie, kama kweli wanalipa kodi, vitu gani ambavyo, kwa sababu wengi wanalalamika, kusema kweli, wanalalamika kwamba tunatoa hizo hela lakini hatuoni kitu ambacho kinachofanyika kutufavor sisi zaidi ya kutufungia nyimbo, kutubana kwenye mambo ambayo ya mavazi, lakini hakuna kikubwa ambacho kinachofanyika. Unaweza ukaifafanua hii?
Ya labda nijieleze hivi. Unajua sanaa ni sehemu ambayo watu wengi wasipoiangalia inaweza ikawapoteza. Na inawapoteza kwa vipi? Tunataka kureflect kwenye msemo wa Baba Taifa, anasema taifa lisilokuwa na utamaduni wake limekufa, yani taifa ambalo halipo. Sasa sisi ni Watanzania, tuna utamaduni wetu. Sasa utamaduni wetu unatafsiriwa sana katika sanaa. Sasa tunaposema sanaa hii kwamba haiwasaidii wasanii wenyewe wa nchi hii, tunasahau kwamba sanaa ni kiwanda kama viwanda vingine. Unajua kwa nini tunasema ni kiwanda? Katika sanaa hii tuna makundi ya kutosha ambayo tunaweza tukayaweka hivi. Kuna wachongaji ambao ni wasanii, kuna wafinyanzi ambao tunaita ni sanaa ya ufundi, lakini vile tuna sanaa ya wataalamu wa nyimbo ambao tunaita ni wataalamu wa muziki ambao ndio wengi wako hapo. Lakini tuna sanaa kwa maana ya filamu, tuna sanaa kwa maana wakati mwingine ya nyimbo za Injili na kaswida. Kwa hiyo haya makundi yote ukiangalia, pato la taifa lazima liangaliwe kwa namna pekee kutokea hawa watu hawa. Huwezi kusimamia tasnia ya sanaa halafu watu wanaosimamia wasiweze kutoa tozo. Kwa mfano, msanii binafsi anayetozwa shilingi 45,000 kwa mwaka, hivi anaona kweli hiyo ni hela kubwa sana ya kumfanya ashindwe kufanya kazi zake? Sio. Kwa hiyo hizi kazi mnazotaka tuzifanye sisi tumezifanya mara nyingi, na mara nyingi wale wakubwa hawaonekani katika zile kazi ndogo ndogo. Kwa mfano, kila mwezi mara mbili kwa mwezi tunakuwa na jukwaa la sanaa. Jukwaa la sanaa tunaleta wadau mbalimbali kuja kuzungumzia masuala ya kuwasaidia wasanii. Tunafanya pamoja na wadau wengine, waandishi wa habari kama nyie, mara nyingi mnakuwepo. Kile kinachokuwepo katika mfuko wetu, kwa sababu kinatoka katika bajeti ya mwaka, kinakuja kuwasaidia wasanii, na tunalipa waandishi wa habari, tunalipa mafasiteta wa semina zile, tunaandaa, tunalipia gharama mbalimbali. Kwa hiyo hizo ndio sehemu ambazo tumezifanya, lakini sio hicho kitu tu. Sisi ni wadau wa kuhakikisha kwamba sanaa inakwenda vizuri. Kwa mfano hapa tunapoongea hapa, sema tu ni mbali na sehemu la tukio, kuna ukumbi ambao sasa tunategemea umalizike ndani ya mwaka huu wa fedha. Sasa huo ukumbi utajengwa na hela zipi kama sio hizi hizi? Kwa hiyo kile kinachokusanywa hakiendi katika tumbo la mtu yote katika Baraza la Sanaa Taifa, kwa sababu makusanyo yote kama nilivyoongea awali yanapita katika mfumo ule wa serikali ambao ni GPG, kwa maana Government Electronic Payment Gateway, ambayo hiyo huwezi kufanya cheating ya aina yote. Sisi kama Baraza la Sanaa ya Taifa, makusanyo yote yanapita katika hizi commercial banks. Yakishapita kule, tumetoa standing order, mapato yote yanakwenda Benki Kuu katika akaunti yetu ya Baraza la Sanaa Taifa. Na ikifika kule, sisi tunachofanya tuna pause funding request ya mwezi husika. Kwa mwezi huu tutakuwa na training ya wasanii, Tutakuwa na vikao vya wasanii, tutakuwa na kazi kadhaa za wasanii. Na vikao vingi vimefanyika, hakuna msanii tuliyemfuata tukamwambia tunaomba mchango wako. Tunatumia hela hizo hizo tunazokusanya kwa wasanii. Kwa hiyo tunapofanya ile funding request kule, tena BOT wana ushirikiano mkubwa sana. Wanatupa hela ghafla kwa utaratibu uliowekwa, zinakuja kwenye akaunti zetu, tuna implement kazi zetu. Kwa hiyo tunachofanya ni kuwaomba wasanii wasogee katika maeneo ambayo tunatoa elimu na wawe na moyo wa kusikiliza kwa umakini na kusaidia wasanii wengine. Unajua shida iliyopo katika tasnia hii, kuna watu katika sanaa hii ni matajiri sana na kuna watu ni maskini sana na wala hawana mlango wa kuingilia. Sasa sisi tupo kwa ajili ya wote, hatuwezi kukaa kimya tusiwasemee wale ambao hawana masoko. Na kazi yetu ni hiyo. Kuna kitengo cha masoko hicho tunakiwezesha katika matangazo, tunakiwezesha katika mijadala mbalimbali, na tumekuwa na vikao kadhaa na tuliwaalika wasanii wetu hawa. Wasanii wetu hawa mwaka jana nakumbuka tulikuwa na training ya masoko na namna ya kuweza kupata kutumia mitandao ya kijamii katika kujitangaza. Kwa hiyo kile tunachokitoza kwa wasanii ni kitu ambacho ni kidogo mno, it's a peanut, sio sawa na kile wanacholipwa. Na unaweza kupata mfano, nakumbuka Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe aliwahi kuongea bungeni juu ya habari ya mzee wetu Mzee Majuto. Alikuwa anatafuta hela kidogo kwa ajili ya kwenda kupata matibabu India. Unaweza ukaona msanii mkubwa kama yule, mikataba pengine imeingia ambayo kwa kweli haifanani na thamani yake. Na tasnia hii ndio usiri ulioko pale. Ule usiri ni mkubwa. Na sisi tuna uhakika katika usiri huo kuna middlemen wengi. Sasa hao middlemen ukiwagusa ndio wanapiga kelele.
Sasa okay, kwa sasa hivi labda kwa mtazamo wako, kwa sababu umekuwa humu kidogo kwa muda mrefu kidogo, labda unavyoona sanaa yetu ni inapanda au inashuka ukilinganisha na kipindi cha nyuma?
Sanaa yetu inapanda, inapanda mno.
Inapanda.
Sasa tunaona kama Diamond alikuwa ni icon ya kupeleka wimbo kombe la dunia. Yeah, inapanda.
Lakini kupanda huku tukija, labda namaanisha lengo langu lilikuwa ni moja. Miaka ya nyuma hivi tulikuwa na tuzo zetu hapa Tanzania za muziki, na kusema ukweli zilikuwa zinatoa motisha kubwa sana, na zilikuwa ni picha sahihi kwamba msanii fulani amechukua tuzo ngapi, huyu kachukua tuzo ngapi, lakini zile tuzo zimepotea. Hii unaweza ukathibitisheje sasa kama sanaa yetu inakuwa, ili hali vitu kama tuzo ambazo tumeona nchi zilizoendelea kama Marekani leo hii wenzetu wanaongeza kila siku tuzo, sisi hatuna hata tuzo moja ya kusema msanii wetu ana tuzo 20 za KTM. Hii tutasemaje labda muziki unakuwa ili hali iko hivi mpaka leo hii hakuna tuzo ambazo nyie BASATA ni wahusika zaidi, lakini hakuna chochote mpaka hivi sasa ambacho kinaendelea?
Ya, kimsingi niseme tu kwamba ishu ya tuzo ni mtambuka, na niwaombe tu wasanii, wadau wa sanaa na nyie waandishi wa habari kuondoka kwenye mawazo ya miaka ya 1960 na 70 ya kusema kila kitu kitafanywa na serikali, kila kitu kitafanywa na serikali. Sasa hivi tunayo policy ambayo ni Public Partnership Policy, PPP. Hiyo inawataka wadau washirikiane na serikali katika kutimiza yale ambayo wadau husika au wananchi wanahitaji wafikie wananchi. Kwa hiyo tunasema hivi, hili la tuzo limesimama kwa muda. Limesimama kwa muda wakati huo tukijipanga ndani kwa ajili ya kuweza kuweka mifumo ambayo itaweza kusaidia tutangaze tuzo. Na maanisha nini? Tunahitaji kutangaza tenda kwa ajili ya kuwapata wadau wengine ambao sio serikali waweze kuweka hela zao katika tuzo ili waweze kuziendesha na kupata kuwa tija kwa wasanii wetu. Kwa hiyo tuzo kama tuzo sio kazi ya serikali tu. Nitoe wito, kuna makampuni makubwa, kuna Vodacom, kuna Airtel, kuna Halotel, kuna Zantel, kuna Kilimanjaro Breweries, kuna TBL wenyewe na kuna Chibuku, kuna watu wengi ambao
Walikuwepo hawa, lakini kama Kilimanjaro, unadhani ni kitu gani kiliwaforce mpaka waondoke na leo mpaka leo hii hakuna mwingine aliyejitokeza, ili hali hiyo ni fursa?
Ya kimsingi niseme tu kwamba kilichowafanya waondoke wakati mwingine inakuwa ni siri ya kampuni, maana kampuni kama kampuni inakuwa na management yake, na wakati mwingine wale mameneja wanakuwa na vipaumbele vyao. Simaanishi kwamba meneja aliyekuja alikuwa na kipaumbele cha kufuta hiyo, lakini wanakuwa na vipaumbele vyao vya ndani na wanaona katika hili basi, katika marketing strategy labda pengine hili halitusaidii, hebu tujibrand kivingine.